Haleluya. Maana hilo nalo liko nalo liko.
Hallelujah. Because that matter is happening around.
Utapiga uchape, upige uchape.
You'll go beat the child and beat again and repeat.
Siku moja nilikuwa na mwanangu wa kwanza,
One day, I had my firstborn child.
wa kwanza alipita yeye.
My first child who passed on.
Amekuwa mtoto mkubwa yeye na amezaliwa mdogo wake.
He had grown up, and another one was born again.
Mdogo wake hajaweza kutembea, lakini yeye anatembea yeye.
The other one was not able to walk, but he was able to walk.
Lakini sasa ukiwaweka, mweza kuwa mko ndani ya nyumba, yuko humo nyumbani humo, anacheza na mwenzake, lakini mara umuone amepotea.
But now, you may be in the house, right there at home, and playing with his fellow man. At times you see the child lost.
Amepotea, ameenda wapi?
Where has he gone?
Ukitoka huko nje hayuko.
Outside there, he's not there.
Mara wamkuta amekutwa huko Njoro ya madhambi.
At times he's found down there in Njoro.
Si madhambini tena, mtakatifu kule.
At times you find them down there.
Njoro ya chini ilikuwa inaitwa madhambini zamani, maana ni busaa iko huko, lakini wameokoka sasa.
The lower Njoro. Now it's the lower Njoro, right?
Ilikuwa inaitwa madhambini maana ilikuwa ni mafichoni huko huko.
It was called Njoro Madambini because it was a hiding ground for many.
Huko kwa mtaro mkubwa ule wanajificha huko akinywa busaa.
That village people used to hide themselves, but now they say praise God down there.
Lakini sasa huko nako ni Bwana asifiwe. Ndio wale wanaopima walipokuja wakasema hii haiwezi, msiite Njoro ya madhambini,
When the surveyors came, they said we should not call it Njoro Madambini anymore.
tuite Njoro ya juu na Njoro ya chini,
We call it Upper and Lower Njoro.
Lower Njoro and Upper Njoro.
Njoro.
Amen.
Amen.
Analetwa huko chini wakina Mama Joffrey,
The child is brought from down there, where Mama Joffrey is.
huyu mwana wenu ndio huyu.
This is your boy here.
Ni nini?
Your child is here. What is it?
Tumemwona tu anakimbia anateremka huko bondeni, mama, mama.
We've seen him just running, going down there.
Sasa mama amemwacha hapa kwa nyumba, baba amemwacha kwa nyumba, lakini ametoka mbio anaenda Njoro ya chini huko, na yule si mwana wa Rimba yule, mama, nalia mama.
So, the mother left the boy in the house, and the father left the boy in the house. But he's gone running and going down there. And this Rimba's child, okay, where is he going?
Sasa naenda wapi?
Where is he going this side?
Wanamleta nyumbani.
They bring him back home.
Jambo hilo lilinipatia headache.
That matter gave me a very stressful time.
Uchape, tukachapa, tukachapa, mpaka Mungu akaniambia usichape.
We beat and caned the child again. Till God told me, don't beat anymore.
Amen.
Amen.
Biblia latimia.
The Bible is coming to pass.
Kizazi mpaka kizazi cha nne.
A generation, another generation, fourth one.
Basi muamini Mungu.
To one who doesn't believe in God.
Hallelujah.
Hallelujah.
Sasa siku moja nikawa nakata fence
Now, one day I was trimming my fence, my own Imani house, my first house.
Imani House yangu ile, nyumba yangu ya kwanza ile, Tumepanda fence yetu.
We had our fence planted around the house.
Sasa hao wakawa wameketi, niko ndani huku ya boma, hao wako kule nje ya barabara, ile njia ya kuja hivi wako hapo.
Now, I was in the compound. They were outside the compound, the road neighboring my home.
Sasa na mwenzake pale wanacheza tu, na mimi nawaangalia tu, lakini nakata fence.
They were there playing, two of them. I was seeing them playing, but I was pruning and pruning my fence.
Kata fence.
Pruning the fence.
Mara kidogo kuangalia huku na huku, hayuko.
After a short while, looking around, he's not there.
Ni huyo mdogo yuko hapo ameketi.
The only younger boy is there.
Yuko wapi huyu?
Where is your brother here?
Kuita, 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 hakuna mtu anaitika.
Calling and calling and calling. Nobody's responding.
Ndani ya nyumba hayuko.
In the house, it's not there.
Ameenda wapi huyu?
Where has he gone?
Ameenda wapi huyu?
Where has he gone, surely?
Haleluya.
Hallelujah.
Mara analetwa kutoka huko chini.
At times he was brought from down there.
Huyu mtoto tumempata huko chini huko.
We got this boy down there.
Analia, anaita mama, mama.
He was crying for his mother down there.
Atukajua ni wa hapa ndiye huyu.
And we knew he comes from here. We brought him back home.
Haya, njoo keti hapa.
I told him, you sit here.
Niliacha hiyo slasher.
I left the slasher aside and thought, really, God forgive me.
Nikawaza, Mungu nisamehe. Hii si bure hii.
It's not in vain.
Nilipowaza hivyo, nilipotafakari hivyo, nilipojirudi hivyo,
When I thought that way, when I meditated deeper, when I reproved myself that way,
nilipojua hii si bure hii.
I knew this not in vain here.
Hapa kuna maneno hapa.
There must be something here.
Nikaletewa sinema yangu.
Then my own cinema was brought down to me.
Laana iko jamani.
A curse is there.
Laana iko.
A curse is there.
Laana iko.
A curse is there.
Na awezaye kukutakasa na laana ni damu ya Yesu.
And one who can cleanse from a curse is the blood of Jesus.
Damu ya Yesu.
The blood of Jesus.
Damu ya Yesu inaosha dhambi yote.
The blood of Jesus cleanses all the sins.
Ukikubali na kutii, ukae chini, uzungumze ile kweli, mhubiri akiomba utapona laana.
When you accept and obey and sit down, you talk the truth out. When the preacher prays, you shall be healed from this curse.
Basi nikaletewa vision yangu.
So my own picture was brought unto me.
Mama alichelewa kuzaa watoto wa kike, alizaa wa kiume karibu hata sijui sita, sijui wangapi, sijui watano, sijui ni wangapi.
My mother was very late to have girls. She had around 6 boys. I don't know, 5 or 6 boys.
Mkubwa wetu Alafu ndo akaja mkubwa wangu, ndio nikaja mimi, mimi na mdogo wangu akaondoka.
Our eldest, another two came. I came as a third one. My younger brother too passed on.
Ni wa kiume watupu hao, na wote walikuwa wa kiume, karibu watano.
Men, all of them. And all our boys. Okay. Around 5 of them.
Sasa
So,
mimi nilichelewa kuzaliwa mdogo wangu,
my younger one was very late to be born.
karibu miaka 6 ndio anazaliwa.
For around 6 years, that's when he was born.
Mimi nimekuwa mkubwa.
I had already grown up.
Sasa kwa vile waliotangulia ni watoto wa kiume,
So, because those who came earlier were boys,
ilikuwa sisi tumekuwa wakubwa, inabidi tusaidie mama kazi za nyumbani,
for us, we had grown up. We were to help our mother domestic activities,
kutafuta kuni, hata kwenda kuchota maji.
seeking for firewood, going to fetch water.
Ndio mimi uniachi na njaa.
That's why you can't leave me hungry.
Tena ukinipikia sima mbichi najua ni mbichi.
In fact, when you cook me and cooked food, I'll know very well.
Nitafunga macho nile tu, maana nisije nikakukwaza, lakini umenipikia mbichi.
I'll just close my eyes and strain to eat, but I know your food is not well cooked.
Nitamega matonge mawili matatu,
I'll go 3 or 4 lamps, lest you say, this man has not eaten my food.
sije ukasema mzee amezila sima yangu. Nitakwambia nimeshiba,
I'll tell you, thank you, I'm filled.
nimepasha radhi,
Thank you, I'll say thank you.
lakini najua ni mbichi,
But I know very well this food is uncooked.
haikupata moto.
It was not cooked properly here.
Ametua unga na maji haijachemka.
Just the water was not boiled enough.
Goro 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 goro.
Then you just prepare the food.
Si mimi unilishi sima mbichi, nitapika mwenyewe mbivu na nitakula.
I won't eat. You won't feed me uncooked food. I'll cook myself good one and eat.
Hiyo yako nitaiacha,
Your own, I'll leave it right there.
lakini nitaimega tonge moja.
But at least I'll taste a bit of it.
Nikwambie asante sana.
Just to tell you thank you.
Umekula nini? Ah, huko nilikotoka.
Have you eaten? No, wherever I came from.
Huko nilikotoka.
Wherever I came from.
Huko nilikotoka.
Wherever I came from.
Huko nilikotoka, amba wewe hukujui.
Wherever I came from. But you don't know again.
Basi, kwani unajua nimetoka wapi?
Okay? Do you know wherever I came from?
Sasa nikaletewa sinema.
Now, a cinema was brought unto me.
Mama ana mtoto mdogo.
My mother
Mama ana mwana mchanga mdogo, hajaweza kutembea, na sisi ndio wakubwa wa kiume, na mimi ndimi mdogo.
had a young child, not able to walk, and we are grown-up boys, and I'm the youngest of all.
Haleluya.
Hallelujah.
Jana mkubwa.
Just a grown-up boy.
Haya, mama anataka kwenda mtoni kuchota maji.
Now, my mother wants to go to the river to fetch water.
Mwanangu Mwadzombo, eh.
My son Mwadzombo, yes.
Haya, alafu utakaa na mtoto huyu, mimi nataka kwenda kuchota maji. Oh, sawa.
You'll stay with your younger brother here. I'm going to fetch water, okay?
Ni sawa mama, sawa kabisa.
It's okay, Mama, very good.
Nami nina mpango yangu, nataka kwenda kucheza ball.
And I had my plans. I want to go and play football.
Au nataka kwenda kwa maembe.
And at times I go to the mango or seeking for the pawpaw fruits.
Au kutafuta mapaipai mashambani. Zamani mapaipai shambani ulikuwa waweza enda kula mapaipai shamba la mtu yoyote yule.
In the past, we had a lot of pawpaw trees.
Bora usikanyage mahindi yake.
So long as you don't step in anybody's maize.
Miaka hiyo ya 69, 70, ilikuwa waweza kuingia shamba ya mtu ule maembe, ni mapaipai, ni miwa, bora usikanyage maembe.
1969, 70, you could get to anybody's farm and eat mangoes and pawpaw fruits, be it sugarcane, so long as you don't step on the plants.
Sasa mimi nimepanga mpango yangu na marafiki zangu, alafu mama anataka kuniachia mtoto.
So I had my plans, and with my friends, and my mother wants me to stay and babysit somebody here.
Nitamwambia haya nimesikia.
I'll tell her, okay, I've heard you. Whistling and whistling some.
Sasa aniachie mtoto.
Now to leave me my younger brother here.
Mara nyingine nataka kwenda mtoni nikavue samaki.
At times I want to go to the stream and fish.
Ile mto wa Mbogolo ule ulikuwa haukauki maji.
That is Mbogolo River, will never dry up.
Ule wa Mavueni ndio umeenda mpaka kwetu.
One Mavueni down, it goes to a village.
Sasa unakauka maana kulichimbwa damu.
So it's drying because a dam was dug.
Kule Vipingo Ridge huko kulichimbwa damu.
In Vipingori, there's a dam.
Ndio siku hizi unakauka.
That's why nowadays it's drying up.
Mvua zikijaa mpaka damu likijaa ndio anateremka.
It's until the dam is full, that's when the water will flow down.
Kwa umejaa samaki.
It was full of fish.
Sasa mama hivi aniachie mtoto nishinde hapa.
Now, mama to leave me babysit someone here and stay the whole day here.
Vile nitaondoka hatajua.
How I live, she wants me.
Naonyeshwa dhambi sasa hiyo.
I'm shown my sin now.
Mimi nataka mwana huyu akae na mwenzake kama vile mama ni mzazi, nami nilikuwa mwana awezaye kufaa mama, nikae na mdogo wangu na nikatesa mama abebe mwana aende naye shambani, aende naye mtoni.
I want this child to stay at home like a parent here. I was also a child who could benefit my mother and stay with my younger brother, and I afflicted my mother to carry the child to the farm and go with him to the river.
Mimi nami nimezaa, nataka mwanangu ambaye amekomaa anaweza kukaa na mwenzake.
I too have a child. I want my child who has matured, who can sit with his fellow.
Mimi nami ni mzazi sasa.
I'm now a parent now.
Vile nilikuwa nikiondoka alikuwa mama hatajua.
How I used to disappear, my mother could not know.
Na ndiye yule ameketi pale, lakini vile nitamuhepa
And she was somewhere seated, but how I'll sneak out
hata adhanie ninaondoka hatajua.
to know maybe I'm leaving, she won't know.
Na kama kabol, kama ni chungwa au nitafanya.
I heard some kind of a ball or an orange playing and playing around. Some drama and plays at home.
Sasa Nikizibuna nyumba, nikienda kona ya nyumba, mtoni.
Now, Once I go behind the house, the other side of the house, that is it, to the river.
Mtoni mpaka jioni.
I'll go to the river till evening.
Hata jua ninaenda, vile nitahepa hata jua nitaenda.
She won't know I'm going. How I'll sneak, she won't know I'm leaving.
Na nakimbia kukaa na mdogo wangu.
And I'm fleeing away from babysitting my younger brother here.
Hata jua ninaondoka.
She won't know I'm sneaking out.
Ataita huko nyuma kwanza nitasikia wapi.
She'll call after. Who will respond?
Tutaenda mtoni.
I'll go to the river.
Tunakula maembe na mapaipai na miwa, lakini navua samaki.
We'll go eat mangoes and pawpaws and all the sugar cane. But I'm fishing at the same time.
Tunavua samaki.
We fish there.
Nikija jioni nina samaki zangu.
When I come evening, I have my own fish.
Ilikuwa ukivua samaki unatafuta kijiti unazitia ndani, zimejaa mpaka huko.
Used to fish, you seek for a stick and full, a long stick this way.
Najua mama hata kama asubuhi amekasirika, nampelekea mboga jioni, hiyo hasira itaondoka.
I know Mama, even if she's angry in the morning, I'm taking her some radish in the evening. The wrath will go away.
Jioni unakuja huku kumekuwa chumvi tupu huku, maana tumeogelea.
Evening when you come, burnt by the sun because of swim, I tell her, Mama, take the radish here.
Namwambia mama, shika mboga ndio hii. Hata ongea, mbona asubuhi nimekwambia ukae na ndugu yako, wewe ukanikimbia.
She won't talk. Why in the morning? I told you to babysit your brother here, then you fled away from me.
Maana mzazi ana neno, mwana akinyelea paja halikatwi, ulikate ndio awe wa nani?
Because a parent has this word. When you relieve on your thigh, a parent can't chop it off. You chop it off to belong to who?
Huyo atakaye kubali mwana vyoni asiyesikia ndio nani?
Who will accept a child without a thigh here?
Anasamehe,
The parent will forgive.
asema ndio.
Now he say yes.
Hata hakuteta, maana amefurahi kwa samaki.
In fact, she didn't quarrel me because she's happy because of the fish here.
Wacha nami nizae sasa.
Now, then I had my own children.
Nami nina mwana anaweza akawa na mdogo wake,
I also had a child who could babysit his younger brother.
naye hata fahamu hazijamujia, lakini anapewa kutoroka.
Him too, the no has not come unto him, but is given to flee away.
Nilipoona hiyo dhambi,
When I saw that sin,
hata nikasema Mungu nisamehe, nimepiga mwana siku nyingi.
till I said, God forgive me, I've beaten my child for so many days.
Nikatafuta mhubiri nikamwambia nimejua dhambi yangu.
I sought for a preacher and told him.
Haleluya!
Hallelujah.
Nilipokubali kule moyoni na kusema ile kweli kwa kusikitika moyoni, mwana akapona.
When I accepted in my heart and said the truth, with the remorsefulness in me, the child was healed.
Kapona kabisa.
He was healed.
Akapona kabisa.
He was healed.
Akapona.
He was healed.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio ni kweli kizazi cha tatu mpaka cha nne.
That's why it's very true. A third to fourth generation.
Lakini ili uokoke, si tena ulaumu baba alikuwa mlana.
But for you to be saved, not you to blame the father,
Hata kama baba yako alikuwa mlana namna gani, wewe leo wasikia la Mungu ukajaliwa kutii na uamini Bwana Yesu na utii, utubie dhambi zako, haleluya, utakuwa salama kwa damu ya Yesu.
even if your father was so much class, you are hearing the word of God today. Should you be able to obey and believe in the Lord Jesus and obey, repent your sins. Hallelujah. You shall be saved by the blood of Jesus.
Damu ya Yesu itakusafisha kabisa kabisa kabisa.
The blood of Jesus shall cleanse you completely.
Mwana huyo akapona.
This child was healed.
Ndiye huyo tena anashinda na mwenzake hapo, watacheza, hataweza kwenda dukani, hofu kwamba anaweza kupotea ikaondoka.
The child was there again. They could stay at home. They'll play. You can go to the shop. Fearing that he can disappear went away.
Haleluya!
Hallelujah.
Kwa hivyo laana iko, lakini damu ya Yesu inaosha dhambi
So the curse is there. But the blood of Jesus is also there.
ukijaliwa kutii.
When unable to obey.